Naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 8 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Katika kipindi chako hichi leo hii tunaanza kukufungulia kurasa na gazeti lako kabisa, ili simu si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba CAG asema Biswalo achunguzwe, asema mchakato wa plea bargain ulikuwa na matumizi ya nyaraka bandia, matumizi mabaya ya madaraka na watu kuchukuliwa fedha zao katika masuala ya kikodi ambayo si jinai, abaini hasara magorofa ya PSSF. Okay, naam, pia shilingi 8.26 bilioni, hayo ni malipo yaliyofanywa na mshtakiwa bila kuwepo makubaliano na kukiri kosa maarufu kama plea bargain. Okay, naam, hiyo ni katika ripoti ya CAG. Huku nako maskofu waibua mambo sita siku ya Pasaka. Kule nitoka kule nchini Dar es Salaam ambako mkoani humo wakati wa Kristo wakisherekea sikukuu ya Pasaka kesho, maskofu wametoa salamu zinazogusa masuala sita. Ni yapi na imekuwaje? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba chama cha ACT Wazalendo kimesema hotuba hiyo aliyoitoa bungeni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa imeacha mambo mengi ikiwemo nini? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hicho ni chama cha ACT Wazalendo. Hii ni gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo inawapa mezani lenye katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele. Hapa tukilinyumbua inatujuza kwamba adaiwa kumuua ndugu yake kisa maji ya kunywa. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Ijumaa Kuu, maskofu wakemea ushoga, wataka misaada ya wafadhili ichunguzwe ina viashiria. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili na wa tatu. Okay, naam. Hivi tunasema kwamba hivi ndivyo mzee Karume ataendelea kukumbukwa. Aha, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Hapa anasema kwamba NHIF yafungia vituo 32 kwa udanganyifu. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani inasema kwamba Mbappe aikosa PSG kwa tangazo. Kunako Yanga yaikaribisha Geita Gold Football Club tena. Kunako Simba yaifanyia mauaji Ihefu yaifuata Azam nusu fainali FA, Kibabe Bareke afunga hat-trick. Okay, nam. Uhuru ukweli daima ndo gazeti ambayo linawapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba wadakwa wakidaiwa kuiba mafuta ya SGL. Na kina nani? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili gazeti lako hili la Uhuru. Ikumbuke leo ni Ramadhani ya 17, huku inasema kwamba ujumbe viongozi wa dini kwa Watanzania. Ujumbe viongozi wa dini kwa Watanzania, washauri wa Tanzania kulinda tunu ya taifa kwa kudumisha amani na utulivu nchini. Wataka utalii dhidi ya wanawake ukomeshwe kwa kuwa unaharibu ustawi ndani ya jamii. Wahimiza wananchi kujenga utamaduni wa kulipa kodi ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Huo ni ujumbe wa viongozi wa dini kwa Watanzania. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sema msomi wa chuo kikuu aliyegeuka fundi viatu. Huku nako utapata taarifa kuhusu Dr. Abasi ataka utendaji wa matokeo chanya TAWA. Okay, bila kusahau NHIF yafungia vituo 32 kwa udanganyifu. Okay, huo ni mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF umevifungia vituo 32 kutoa huduma za matibabu kwa kufanya udanganyifu. Okay, Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba Yanga zapewa mbinu za kibabe kule Kafu. Hiyo ni siku tatu tu baada ya kufanyika draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika. Simba na Yanga zimetakiwa kutumia vyema michezo yake ya nyumbani ili itinge nusu fainali ya mashindano hayo. Katika hatua ya robo fainali, Simba inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika itavaana na Wydad Casablanca, okay, ya kule Misri. Naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba vituo 32 vyafungiwa ubadhirifu mabilioni 2.5 NHIF. Taarifa pia utaipata kurasa wa 3. Pia utapata taarifa kuhusu amuua mwenzake kwa kuombwa maji. Okay, nayo polisi yashikilia 6 mauaji ya mlinzi wa dukani. Wapi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 5. Hapa nasema kwamba kanisa lakemea usaliti, nasema unajidhihirisha katika ripoti ya CAG, wazazi watakiwa kuwajibika katika malezi. Okay, naam. Huku nako Karume akumbukwa kuiwekea heshima Zanzibar. Okay, naam. Naye CAG ataka IPTL ibanwe kulipa shilingi bilioni 400. Okay, habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na tukiza kwamba Rose Ndauka aeleza sababu za kukimbilia muziki. Okay, hiyo ni Rose Ndauka. Nayo serikali yaanza ujenzi eneo la michezo kule Dodoma. Nayo Dar es Salaam Yanga African kuikabili Geita Gold. Okay, Wamachinga sauti ya wanyonge katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Kinana ataka mafunzo zaidi kwa vijana ili kuwafanya kuwa bora kwa taifa. Okay, na huko nako Simba cha wenye Muhangama wahimiza juhudi ubunifu kwa watumishi wa umma. Okay, nam inapendeza. Kunako ACT Wazalendo wataja waja na hoja 7 kuitega serikali, wagusia hali ya uchumi wa nchi hususani kupanda bei kwa vyakula, waitaka serikali kuongeza mkazo katika utoaji ajira kwa vijana nchini, hivyo waishauri serikali kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako jeshi la polisi latoa onyo kwa wahalifu siku ya Pasaka. Nayo NEMC yasitisha uzalishaji kiwanda cha nguo A Toza cha Arusha. Okay, na Wamachinga Jumamosi hii ya leo Aprili tarehe 8, kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani nasema Simba yaifanyia vibaya Yefu, yaisambaratisha kwa kipigo cha 4-1 kule Chamanzi. Okay, na jamvi la habari ndio gazeti ambalo hapa mezani lenyewe kwenye habari kuu linatujuza kwamba viongozi wa mtaja Karume kiongozi shujaa mwana mageuzi, Dr. Mwinyi mpango washiriki kisomo cha kiongozi huyo. Okay, naam, hapa sema Kinana awapa somo la uongozi vijana. Naam, mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba katika English Premier League rekodi za tangu mwaka 1893, hiyo ni rekodi utaona kati ya Liverpool na Arsenal. Naam. Huku nako hesabu kali za Simba, Robertino aweka ngome Tunisia, afuata matokeo ya Dr. ya dakika 6 EF yageuzwa daku. Okay, katika nusu fainali ni Azam versus Simba Sports Club. Okay, na bila kusahau kwenye TPL kesho Jumapili ni Namungo versus Mbeya City ambao mtana utapigwa saa 3 kamili usiku. Huku nako Dar es Salaam leo Jumamosi ni Yanga Sports Club versus Geita Gold ambao mtana utapigwa saa 2 kamili usiku katika viwanja vya Azam Complex kule jijini Dar es Salaam, pande za hizi hao ni wanarambaramba kutoka kule pande za Chamanzi. Okay, hivyo Nabi atua na siri za mastaa 6 Yanga, Ya vimba ni show ya kisasi. Okay, na inapendeza sana. Okay, hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa, tarehe siku hii ya Jumamosi ikiwa tarehe ni 8 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.